Wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu sana katika kipindi cha Ukombozi na Matukio majira kama haya, na tunakukaribisha Alhamisi ya leo katika kwenda kutazama yale mengi yaliyotokea hususan ukumbini Jumanne na siku zingine ambazo zimepita. Ni matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukireview na kuona kwamba ni kwa kiwango gani Mungu amekuwa akimtumia mtumishi wake Prophet Rabbi Lekio katika kutenda mambo makuu. Tuliona Jumanne watu wengi wakifunguliwa, mtazamaji, tuliona mtoto yule mchanga ambaye amefunguliwa na alikuwa na tatizo la zongo, amepigwa zongo, mtoto akaisha kabisa, akabaki mifupa, lakini mtumishi wa Mungu akamtamkia, mtumishi wa Mungu akambeba kama unavyoona picha hapo mtazamaji. Lakini pia tuliona yule baba ambaye amefanywa taira na ndugu zake ili waweze kupata mali. Tuliona mtumishi wa Mungu akimfungua pia kijana yule na kuwa sawa. Lakini tumeona matukio kadha wa kadha, wanawake waliokosa ujauzito kwa takriban miaka 10, wengine miaka 15, wengine miaka 8. Tuliona mtumishi wa Mungu akiwatamkia kwamba sasa wanakwenda kupata watoto. Mimi nisiwe msemaji sana mtazamaji, twende tukatazame baadhi ya matukio yaliyotikisa ukumbini Jumanne na juma zilizopita. Mimi naitwa Imani Michael, karibu sana, twende tukatazame matukio haya.
Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Naomba mpake rangi, mpake mafuta. Sehemu hiyo yote. Jesus. Pigie tena Yesu makofi. Naomba wale watu ambao hawajapata watoto, ruka hapa nilipo. Ewe sukari, ninakusemesha kinabii kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, na kurudisha viwango vya kawaida, na kurudisha viwango vya kawaida, na kausha vidonda. Kauka! Njoo. Mgongo. Naona ulichofanya huku. Afu nasikia sauti zinasema unakatwa. Umegeuka kuwa Yesu, wewe ndiye uliyeruhusu kuzaa na kuongezeka, na si ukoo wala kabila wala mganga wa kienyeji wala uganga wala laana. Wewe ndio uliyeruhusu mwanamke azae. Kwa mamlaka ulionipa na funguo ulizonipa za kufungua wanaume na wanawake, nami nasimama kufungua matumbo ya wamama hawa, nazibua mirija ya uzazi, narudisha mayai ya kike na ya kiume, narudisha homoni za kike na za kiume kwa jina la Yesu, na kikomboa kizazi. Naondoa magonjwa yote yanayojiita fungus, naondoa maneno yote ya laana yaliyotamkwa kwamba mtazaa. Nafuta hayo maneno na ruhusu msemaji wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo aseme juu ya matumbo yenu kuanzia sasa. Naamuru kupata uzao kwa kadri mlivyoomba mbele za madhabahu ya Bwana na mkajibiwa kwa kasi. Achilia upako huo in Jesus name. Kuna kitu kinatokea, mkumbatiwe. Yeah.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia
Patie mwingine anayefuata. In Jesus name. Saidieni hapo.
nisikose
Ah.
mapendo.
Tena naye atafahamu hichi ninachozungumza. Mwangalie mtoto. Huyo mtoto yukoje? Yukoje? Eh? Eh?
Alikuwa mzito.
Eh?
Alikuwa mzito.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu, nampenda Yesu. Naomba chumvi. Naomba chumvi.
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Oh, nampenda Yesu.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Watu watalala kwa simama, simama, unaweza. Simama, unaweza. Hiyo vita inageuka upande wao, inageuka upande wao, inageuka upande wao, inageuka upande wao, inageuka upande wao. Tembea, tembea mama, tembea, tembea mama, tembea, tembea, unaweza, tembea, nifuate, unaweza, tembea, tembea, tembea. Wakati wa kugeuza, sema naigeuza vita, sema naigeuza vita, sema naigeuza vita, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka, kwa jina la Yesu. Weka mkono wako hapa katika tosi. Njoo tu, wewe njoo tu, lete hapa. Weka mkono wako katika tosi wa kichwa chako. Sema, enyi madhara mliokusudiwa ndani yangu, bomoka haraka, bomoka. Enyi madhara uliokusudiwa ndani ya afya, bomoka, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka haraka, bomoka haraka, bomoka haraka, bomoka haraka, bomoka. Usieshi, usiye wewe ni Mungu, naimba